Ya, kwa sababu tuko kwa swala Inonga na tunataka replacement yake. Semaji amezungumza na akisema kwamba wanaleta chuma zaidi ya Henock Inonga Baka.
Chuma.
Mashine.
Semaji.
Sasa mashine inatua.
Semaji mimi sasa hivi kumwamini sio sana.
Na semaji sasa hivi haongei kama zamani.
Hamna, unajua kuna vyuma vyake viliitua hapa.
Anaongea kwa machale.
Kwa kasumba hiyo.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa na mazungumzo yalishaanza na kuanzia jana juzi tulikuwa tunapata hizo rasharasha za mchezaji huyo. Ni mwamba wa kuitwa, huu ni beki wa kati kitasa, libero. Ni beki wa kati kitasa kabisa kutokea Cape Town City. Huu ni raia wa Congo DR, anaitwa Nathan Fasika Idumba mwenye umri wa miaka 25.
Kwa mara ya pili simu anatajwa.
Huyu mwamba alishatajwa na hii mara hii ni attempt ya pili sasa.
Yuko attempt ya pili. Msimu uliopita pia alitajwa sana, alitajwa lakini ya tatu hii.
Alitajwa attempt ya tatu.
Hatari bwana.
Huyu ni beki wa kati bwana. Na huyu ni raia wa Kongo.
Na
Ni mwamba huyu, uzuri huyu mimi naweza nikamuelezea sababu namfahamu, nimemfuatilia.
nikitazama kichwani alivyokaa hapo, yes, ana winonga inonga kwanza kichwani.
Utabana tuache.
Sasa si dread Dave, yani sasa.
Sasa hawa ni wa Kongo wanapenda kutiatia nakshi bleach.
Sawa. Wewe ndio unachoangalia nao.
Sasa usimfanishe, useme tena Inonga bwana. Inonga ashaondoka bwana. Nyie ndo wale wale mnakuza story hapa mjini.
Vidread. Vidread, yani vidread nikivitazama.
Unatafuta kutrend eh?
Vidread hivyo nikivitazama vidread hivyo.
Okay, Lugano bwana, unataka kutrend nyie.
Mwanaharakati yule.
Basi bwana, kwa hiyo huyu anaitwa Nathan Fasika Idumba mwenye umri wa miaka 25. Age yake kwanza hiyo inaruhusu.
Ndio miaka ngo nataka mimi hiyo.
Na taarifa iliyopo ni kwamba anatarajiwa kutua nchini weekend hii.
Weekend hii.
Sasa tutafahamu kati ya mbivu na mbichi, je, Simba wataenda kumalizana naye?
Weekend hii.
Kwa ajili huyu ni beki ambaye anahitajika kwenda kuziba nafasi ya Henock Inonga Baka. Anatoka Kongo anaingia pale Unyamani, lakini kumbuka Inonga pia alitoka Kongo akaingia Unyamani. Lakini speaking of Idumba, amekuwa ni beki ambayo ni tegemeo sana kwenye kikosi cha Cape Town City, ni panga pangua, na 90% za mechi ambazo wamecheza yeye mwamba amecheza takriban 90%, kama tu Inonga hivi alivyokuwa Simba. Inonga amekosa mechi chache sana ukiachana na injuries ambazo alikuwa anazipata. Huyu ni commanding defender, faida zake alizonazo watu ambao tunamfuatilia, anajua kupiga zile long range with accuracy, kwa maana sio unapiga tu long range pass, zinafika kwa husika. Unakumbuka alikuwa anapiga hivyo kwa Ulaya ni nani bwana Fayo Balaa? Anapiga pasi ndefu au zinafika.
Mimi namjua pa Bongo.
Wawa.
Sergio Pascal wao.
Na hajawahi kutokea kama Serge Pascal Wawa.
Sijui wao walikuwa wanazipiga hatari hizo. Kwa anazitupa hizo.
Kwa piga zile. Nakumbuka iko moja dhidi ya Ankara Red Devils alitandika ila akamdondosha ile beki Afrika wa kona, ndio Simba akapatia hapo goli. Kwa hiyo huyu naye anafanya zile, ni mzuri sana pia kwenye footwork, kwa maana kwamba ile slide tackling zile.
Ni modern football maana ni kwamba ni modern defender ambao wanaweza kukukana mpira mguuni.
Yes.
Pasi zinafika, haogopi mali huyu. Unajua kuna beki anaogopa mali, ukimpa mali tutemeka namna hii. Hataki.
Namfananisha kwenye tackling zile anafanya kama Heno nani Baka yule wa Yanga yule Ibrahim Baka.
Malizia tu Inonga. Wewe neema tu. Swala tako nini?
Hata Inonga wapo.
Tako ni nini?
Yaani Inonga ndo maeneo ya masifa alikuwa anapata na ujiko ni kwenye zile tackling zake bwana.
Maana unajua kamanda Baka anakanyaga yule.
Kwa hiyo huyu mwamba huyu sasa hivi anacheza kwenye timu moja inaitwa Vålerenga ya Norway, na kule amepelekewa ameenda kwa mkopo kutokea Cape Town City ya South Africa, na ameenda kugonga kule Norway.
Sasa
Simba wanatarajiwa kukamilisha wa usajili wa nyota huyu kama mambo yatakwenda sawa. Lakini kwangu mimi miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba bado na doubt navyo ni kwamba wao wamekuwa wakihusishwa wazi wazi na wachezaji, alafu end of the time wanashindwa kumaliza lile dili. Ni kama vile bwana Walter, umemla ng'ombe mzima we, unashindwa kumalizia mkia.
Ng'ombe sio kambuzi, ng'ombe mkubwa Devi.
Ng'ombe.
Angalau kambuzi we. Ng'ombe
Na msije mkasema eti hizi tetezi tunazalisha sisi, hizi zinatoka huko kwenye jiko huko huko Msimbazi vyanzo, na huko huko pia Yanga Afrika.
kwenye vyanzo.
Yaani ukisikia zinazungumzwa useme wametengeneza ili iweje? Mimi napata faida gani?
Make wanasema kwamba nyinyi mnazigeuza geuza.
Napata shilingi ngapi yani nikisema? Vipi yani? Yaani kwamba hizi zinatoka kwao.
Tulia sasa, tulia, tulia, tulia.
Wakishindwa wanasema wachambuzi wamesema wao, sio sisi.
Nyinyi mna tabia moja. Mchezaji ashasema kabisa Yanga, ila mnampeka kwanza Simba au tena Yanga.
Sasa hii propaganda wachezaji wa ndani kwa ndani.
Mwache mnatuvuruga. Yaani nyinyi mnatuvuruga. Kwenye hizo tukae.
Haya, Adebayo hajatajwa Simba?
Katajwa.
Yuko wapi?
Amkutaja Yanga nyinyi.
Haya, Manzoki hajatajwa Simba.
Manzoki akumtaja Yanga yule.
Ikawaje? Manzoki hajatajwa kwenda, anatajwa kwenda Simba.
We. Wewe risiti tunazo nje.
Manzoki, haya. Azikia hajatajwa Simba.
Katajwa Yanga.
Akaenda wapi?
Wakati Simba tajwa.
Ndo sasa ndo uchukue mifano ya kusaidia mbele ya safari, kwa sababu hivi hii story ambazo zinavuma ni kwamba Inonga si ameenda Simba direct.
Kwa maana yake nini? Inonga. Sa nani Ismail Sawadogo.
Ah, achana sasa. Ila Fabrice Ngoma alitajwa kwenda Yanga na mpaka kesho Yanga wanaumia. Fabrice Ngoma akatonywa na wachezaji ambao wamesakata boli hapa hapa Bongo, akatonywa, akaulizwa, akaambiwa wewe unataka pesa, unataka mpira,
Kuna yule mtu anataka mkopo au mkopo. Kuna timu kama Sacco.
nenda Simba. Miongoni mwa timu ambazo hazichukui mataji msimu huu mitatu mfululizo na wanalipa mishahara kuliko timu yoyote ni Simba.
Afa bado watu wanasema tajiri atoi hela.
Tajiri atoa hela, wewe unatoa.
Atoi. Hela hata kadi hauna.
Kwa hiyo huyu mwamba anaitwa Nathan Fasika Idumba. Alafu kuna mwingine, wako wawili.
He.
Ina maana kuna mmoja ikikwama. Simba sasa hivi hawataki utani, wanaleta plan B.
Hii scout anafanya kazi au ndugu yangu Magori? Ni Magori au scout?
Magori ashavurugwa, ashachanganyikiwa sasa hivi haelewi. Yaani yeye ndo anapambania hiyo kombe, Magori. Crescent Magori amepewa mikoba.
Haya.
Mwingine ambaye anahusishwa ni Anthony Trabita, tushamzungumza sana.
Kesi yule. Acha
Kwa kuna hao wawili hao.
nimesikia na wewe unaenda Singida na utabita. Nyie wenyewe waandishi watuambia.
Ah, we. Yaani Trabi aende Singida Black Stars. Hivi unamjua Trabita we?
Unajua wachambuzi na shinda. Na tabia nampeleka peleka huko.
Ah, wewe waliowapeleka wengine sio mimi. Wote mimi nimenyooka.
Wenzio.
Usinifanishe na watu wengine.
Jamii yako basi. Taarifa nyingine wameandika hapa.
Tuendelee bwana, usinichoshe.
Wameandika Sudan yaleta burudani Chamazi. Shirikisho mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea barua ya chama cha soka cha mpira wa miguu Sudan wakiomba Tanzania kuwa wenyeji wa mashindano ya Sudan Super League inayoshirikisha timu tatu.
Ndio.
Sawa sawa, Ambapo timu hizo ambao kuna Al Hilal, kuna Al Wydad na yes na El Merreikh, zote za Sudan hizi ambazo mechi zitapigwa mwezi wa 6 tarehe 25, tarehe 27 pamoja na tarehe 30. Sawa sawa, Kwa hiyo mechi zitapigwa pale Chamazi. Bila shaka itakuwa bure hii.
Yeah, of course nimeona hiyo.
Umeona?
Mimi napenda kwa sababu burudani ya boli ipo.
Hii alizungumza ni habari wa TFF Ndimbo hii.
Of course watakuja hapa na nimefurahi kwa sababu burudani inaendelea. Kuna Kagame alafu kuna hiyo.
Mtaenda nyie. Kagame nyie usikie watu wanachoma choma betri.
Ai, Kagame wa awamu hii inachezwa bila miamba ya soka nchini.
Ah we. Acha niangalie. Biashara ngumu inakuwa hiyo.
Umemaliza maliza mambo?
Nipashe imeandika Simba yavujisha usajili.
Nani tena huyo? Ah.
Kramo naye ndani.
Nani?
Kramo au bin Kramo.
Obin Kramo.
Si juzi alisema msemaji kwamba uhakika huyo jamaa yupo.
Ah, Amadi anasema Obin anaendelea.
Isho Mpanzu vipi?
Elie Mpanzu. Elie Mpanzu. Afu Walter. Elie Mpanzu
Maanake msemaji alisema yeye pamoja na Kagoma ni wachezaji wazuri sana. Aliwasifia semaji.
sana, lakini sasa shida ni kwamba mzigo, unajua AS Vita Club sasa hivi bosi alio pale ana mawe.
Mzigo ni? Ah, sio Dangache.
Na Elie Mpanzu kwenye status yake ni kwamba yeye ana mwaka mmoja ndani ya AS Vita Club, kwa maana ana mkataba wa mwaka mmoja. Na hapo awali Simba hawakufahamu kama Elie Mpanzu alikuwa na mkataba na timu hiyo AS Vita. Kwa hiyo Simba wakaanza mazungumzo ya chini chini, bwana vipi? Lakini Mwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na kinachoendelea ni kwamba bosi bwenyenye lile sasa la AS Vita linafaa mazungumzo na Elie Mpanzu aendelee kuwa nayo, kwa sababu AS Vita miongoni mwa target yao ni kurejesha ubingwa wao wa ligi, lakini pia kufika hatua za juu zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wamedrop sana, unafahamu. AS Vita unawajua wewe, drop. Kwa hiyo kama ambavyo TP Mazembe Moise Katumbi alirejea na akasema anataka mataji, akaanza kufanya usajili, na msimu uliopita alienda hadi hatua kubwa sana, fika hadi nusu finali, alifika hadi alienda hadi nusu finali, unakumbuka atolewa na Ahly, eh?
Nawafahamu.
Alienda kupigwa pale Cairo International. Sasa na yeye AS Vita wanataka wafanye hicho kitu. Kwa hiyo Simba wanapambana na ofa aliyowekewa, kwa sababu wamemuongezea mzigo, wanamshawishi wamuongezee kandarasi nyingine zaidi, wakati wa Simba na wanamhitaji Elie Mpanzu. Kwa hiyo kuna kisongo mbingo. Na mimi nikwambie Walter, ili mambo yote haya yaishe, ukiona mchezaji ametia wino sehemu fulani, end of the story. Hizi zingine sasa hivi ni drama tu.
Sasa drama mjini kuna drama nyingi sana.
Yeah.
Mjini kuna drama nyingi.
Nimeona kuta vingine, nimeona wameandika habari, wameandika Hakimi atua nchini, Young Africans yatajwa.
Nimemwona.
Habari picha inaonekana hapa Ashraf Hakimi pamoja na rais wa klabu ya Young Africans mhandisi Engineer Hersi Said.
Wamempeleka Serengeti pale. Walimpokea airport, wako Serengeti wanaangalia wanyama sasa, wanaangalia simba, wanaangalia chui, wanaangalia leopards na wanyama wengine wengi kadha wa kadha. Umalize? Sawa, umalize?
Ndio. Shughuli yangu imeisha hapa. Hii nimemaliza kifriji friji. Sema kuna mambo na kuna vitu nataka nikuulize unijibu niondoke.
Anasema hivi. Sawa.
Issue kwanza kuna issue ya Jean Baleke.
Kuna sajili pia hivi.
Sikia Jean Baleke huyu mjini hapa. Aondoke arudi tena mjini. Mtani ule ule. Vipi?
Yano Thos Baleke.
Jini.
Yuko mjini hapa.
Sasa yuko mjini sana namna gani yani mjini?
Sasa mtu atakuja kwa mapumziko.
Mapumziko vipi bwana?
Simba husishwi naye. Najua nataka kuniambia kwamba anahusishwa na Simba.
Hamjampa timu? Mtampa timu nyewe.
Simba husishwi naye.
Bado mjampa timu yule.
Nani? Bado. Bado. Yaani ataenda kwingine lakini sio Simba. Simba yani vyanzo vyangu havijaniambia kabisa kwamba Jean Baleke anarejea Simba.
Hakuna hivyo vyanzo.
Hawajaniambia, na mimi vyanzo vyangu kila siku vinasikiliza kipindi. Kama sasa hivi hapa vinasikiliza kipindi.
Vinaangalia kipi umesema kipi hujasema vikukumbushe.
Ili kesho pia wanipe madini. Sasa nikiongezea vya kwangu vyanzo vyangu vitanyima madini. Sitaki kabisa hiyo biashara.
Nimesikia kuna kifaa kimetoka Mashujaa kimeingia Msimbazi.
Omari Omari.
Omari Omari.
Ile ni beki mkabaji.
Kiungo mkabaji. Ni kiungo mkabaji.
Mkataji umeme.
Mkataji nini? Anaweza kukata umeme kweli Daudi? Yeah. So mchukue, ana miaka mingapi? Miaka mingapi?
Kijana bado.
Sasa kama bado kama nafasi hamna, wamchukue fa mtoke mkopo kule kule Mashujaa arudi tena.
Sasa wamtoe kwa mkopo wakati wamempa mkataba wa miaka 3 na anatakiwa akacheze Omari Omari.
Sasa anacheza kule anazima. So yo so wata mtu afanye kukalisha benchi, unaua kipaji.
Mpira unadunda.
Afu na baadaye unakuja kulalamika Dave apate nafasi, unaangalia mtu.
Haya bwana, tuondoke bwana.
Yanga wana issue.
Yanga sasa hivi wameshamaliza bwana.
Yanga wanakuambia kwenye mapumziko.
Wako zao wanakula holiday. Yanga wanasubiria tu issue ya Chama basi.
Isho Chama ifanyaje?
Wao si wanahangaika na Chama sasa hivi Yanga Afrika.
Angana Chama wanawavuruga tu msimu.
Nakwambia wewe utaona, sio wanavuruga, issue iko very serious.
Wanamtaka kweli jamaa.
Vibaya mno. Na yani offer tayari Chama anayo na kinachosubiriwa ni swala la muda tu.
Kweli. Sasa Yanga tena Chama ndio wanamtaka tena.
Mo alirudisha mapanga kwa taarifa nilizonazo. Aliposikia tu mwamba anaenda upande wa pili akasema
Akavuna ile pressure ya mashabiki pale Instagram.
we. Lakini sasa Chama ananogewa na ile ofa ya kule.
Na ni kwamba hiyo hela Msimbazi hawezi kuipata. Msimbazi ulimpa miaka miwili.
Anataka kumpa miaka 2.
Ila kule Yanga Afrika hapo mmoja.
Mmoja na mzigo.
Huyo anajua sana anapiga kazi nusu msimu anaongeza mkataba mwingine.
Na mimi naomba tu hivi, hii swala la Chama lifikie tamati, tuache kuliongelea.
Mimi silitaki hilo.
Inatuchosha. Tumalize bwana, tuondoke.
Mimi shughuli yangu imeisha.
Sawa, tunarudi. Bwana, kuna hoja hapa, mjadala mkubwa sana unakuja. Wanaharakati tupo ndani leo.
Na nimeona na makoti imekuja nayo namna hii kweli. Tatoka huko. Nifungie mlango.
Full kipupwe, full kiyoyozi. Anasema thank you Inonga Baka Varane. Anasema aya, andika huu Kiingereza chote hichi basi mtamjua mnitoe mtanitoa damu nye.
Ya jamani, asubuhi bwana wewe.
Thank you Inonga, misimu 3 inatosha. Thank you Chama, misimu 6 inatosha. Thank you Manula, misimu 6 inatosha.
We.
Thank you Jobe, miezi 6 inatosha. Thank you Freddy Michael, miezi 6 inatosha. Thank you Sari, miezi 6 inatosha. Anasema welcome Lawi 2027, welcome Joshua Mutale 2026, welcome Mukwala 2026, welcome William Panzu 2026. Anasema is back Aubin Kramo 2027, welcome Idumba Fasika kutoka Congo, toa Mkongo leta Mkongo 2026, welcome Mohamed Zograna kutoka USM Alger. Sasa kakosa namba kule. Anasema mtoto tenki limejaa mafuta anakimbiza huyo hadi upepo. 2027 nitapita Jonas kutokea kwa Mkongo. Ai!
Sasa wewe
Kutokea Makongo pale bana. Bana amepangilia huyu.
umeona watu waliowataja hao? Nyie ndio mnawataja kila siku mnawavuruga.
Na wao wamewashika tayari. Zograna katajwa humo.
Ya, kwa sababu tuko kwa swala la Inonga na tunataka replacement yake. Semaji amezungumza na akisema kwamba wanaleta chuma zaidi ya Henock Inonga Baka.
Chuma.
Mashine. Sasa mashine inatua.
Semaji mimi sasa hivi kumwamini sio sana.
Na semaji sasa hivi haongei kama zamani.
Hamna, unajua kuna vyuma vyake viliitua hapa.
Anaongea kwa machale.
Kwa kasumba hiyo.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa na mazungumzo yalishaanza na kuanzia jana juzi tulikuwa tunapata hizo rasharasha za mchezaji huyo. Ni mwamba wa kuitwa, huu ni beki wa kati kitasa, libero. Ni beki wa kati kitasa kabisa kutokea Cape Town City. Huu ni raia wa Congo DR, anaitwa Nathan Fasika Idumba mwenye umri wa miaka 25.
Kwa mara ya pili simu anatajwa.
Huyu mwamba alishatajwa na hii mara hii ni attempt ya pili sasa.
Iko attempt ya pili. Msimu uliopita pia alitajwa lakini ya tatu hii.
Alitajwa attempt ya tatu.
Hatari bwana.
Huyu ni beki wa kati bwana. Na huyu ni raia wa Kongo.
Na
Ni mwamba huyu, uzuri huyu mimi naweza nikamuelezea sababu namfahamu, nimemfuatilia.
nikitazama kichwani alivyokaa hapo, yes, ana winonga inonga kwanza kichwani.
Utabana tuache.
Sasa si dread Dave, yani sasa sawa.
Sasa hawa ni wa Kongo wanapenda kutiatia nakshi bleach.
Wewe ndio unachoangalia nao.
Sasa usimfanishe, useme tena Inonga bwana. Inonga ashaondoka bwana. Nyie ndo wale wale mnakuza story hapa mjini.
Vidread. Vidread, yani vidread nikivitazama.
Unatafuta kutrend eh?
Vidread hivyo nikivitazama vidread hivyo.
Okay, Lugano bwana, unataka kutrend nyie.
Mwanaharakati yule.
Basi bwana, kwa hiyo huyu anaitwa Nathan Fasika Idumba mwenye umri wa miaka 25. Age yake kwanza hiyo inaruhusu.
Ndio miaka ngo nataka mimi hiyo.
Na taarifa iliyopo ni kwamba anatarajiwa kutua nchini weekend hii.
Weekend hii.
Sasa tunafahamu kati ya mbivu na mbichi, je, Simba wataenda kumalizana naye? Kwa ajili huyu ni beki ambaye anahitajika kwenda kuziba nafasi ya Henock Inonga Baka. Anatoka Kongo anaingia pale Unyamani, lakini kumbuka Inonga pia alitoka Kongo akaingia Unyamani. Lakini speaking of Idumba, amekuwa ni beki ambayo ni tegemeo sana kwenye kikosi cha Cape Town City, ni panga pangua, na 90% za mechi ambazo wamecheza yeye mwamba amecheza takriban 90%, kama tu Inonga hivi alivyokuwa Simba. Inonga amekosa mechi chache sana ukiachana na injuries ambazo alikuwa anazipata. Huyu ni commanding defender, faida zake alizonazo watu ambao tunamfuatilia, anajua kupiga zile long range with accuracy, kwa maana sio unapiga tu long range pass, zinafika kwa husika. Unakumbuka alikuwa anapiga hivyo kwa Ulaya ni nani bwana Fayo Balaa?
Za
Anapiga pasi ndefu au zinafika.
mimi namjua pa Bongo.
Wawa.
Sergio Pascal wao.
Na hajawahi kutokea kama Serge Pascal Wawa.
Sijui wao walikuwa wanazipiga hatari hizo. Kwa anazitupa hizo.
Kwa piga zile. Nakumbuka iko moja dhidi ya Ankara Red Devils alitandika ila akamdondosha ile beki Afrika wa kona, ndo Simba akapatia hapo goli. Kwa hiyo huyu naye anafanya zile, ni mzuri sana pia kwenye footwork, kwa maana kwamba ile slide tackling zile.
Ni modern football maana ni kwamba ni modern defender ambao wanaweza kukukana mpira mguuni.
Yes.
Pasi zinafika, haogopi mali huyu. Unajua kuna beki anaogopa mali, ukimpa mali tetemeka namna hii. Hataki.
Namfananisha kwenye tackling zile anafanya kama Heno nani Baka yule wa Yanga yule Ibrahim Baka.
Mali zetu inonga. Wewe neema tu. Swala tako nini?
Hata Inonga wapo.
Tako ni nini?
Yaani Inonga ndo maeneo ya masifa alikuwa anapata na ujiko ni kwenye zile tackling zake bwana.
Maana unajua kamanda Baka anakanyaga yule.
Ya, kwa hiyo huyu mwamba huyu sasa hivi anacheza kwenye timu moja inaitwa Vålerenga ya Norway, na kule amepelekewa ameenda kwa mkopo kutokea Cape Town City ya South Africa.
Sasa
Na ameenda kugonga kule Norway. Simba wanatarajiwa kukamilisha wa usajili wa nyota huyu kama mambo yatakwenda sawa. Lakini kwangu mimi miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba bado na doubt navyo ni kwamba wao wamekuwa wakihusishwa wazi wazi na wachezaji, alafu end of the time wanashindwa kumaliza lile dili. Ni kama vile bwana Walter, umemla ng'ombe mzima we, wanashindwa kumalizia mkia.
Ng'ombe sio kambuzi, ng'ombe mkubwa Devi.
Ng'ombe.
Angalau kambuzi we. Ng'ombe
Na msije mkasema eti hizi tetezi tunazalisha sisi, hizi zinatoka huko kwenye jiko huko huko Msimbazi vyanzo, na huko huko pia Yanga Afrika.
kwenye vyanzo.
Yaani ukisikia zinazungumzwa useme wametengeneza ili iweje? Mimi napata faida gani?
Make wanasema kwamba nyinyi mnazigeuza geuza.
Napata shilingi ngapi yani nikisema? Vipi yani? Yaani kwamba hizi zinatoka kwao.
Tulia sasa, tulia, tulia, tulia.
Wakishindwa wanasema wachambuzi wamesema wao, sio sisi.
Nyie mna tabia moja. Mchezaji ashasema kabisa Yanga, ila mnampeka kwanza Simba au tena Yanga.
Sasa hii propaganda wachezaji wa ndani kwa ndani.
Mwache matuvuruga. Yaani nyie matuvuruga. Kwenye hizo tukae.
Haya, Adebayo hajatajwa Simba?
Katajwa.
Yuko wapi?
Amkutaja Yanga nyie.
Haya, Manzoki hajatajwa Simba.
Manzoki akumtaja Yanga yule.
Ikawaje? Manzoki hajatajwa kwenda, anatajwa kwenda Simba.
We. Wewe, risiti tunazo mzee.
Manzoki, haya. Azikia hajatajwa Simba.
Katajwa Yanga.
Akaenda wapi?
Wakati Simba tajwa.
Ndo sasa ndo uchukue mifano ya kusaidia mbele ya safari, kwa sababu hivi hii story ambazo zinavuma ni kwamba Inonga sema Simba direct.
Kwa maana yake nini? Inonga. Sa nani Ismail Sawadogo.
Achana sasa. Ila Fabrice Ngoma alitajwa kwenda Yanga na mpaka kesho Yanga wanaumia. Fabrice Ngoma akatonywa na wachezaji ambao wamesakata boli hapa hapa Bongo, akatonywa, akaulizwa, akaambiwa wewe unataka pesa, unataka mpira,
Kuna yule mtu anataka mkopo au mkopo. Kuna timu kama Sacco.
nenda Simba. Miongoni mwa timu ambazo hazichukui mataji msimu huu mitatu mfululizo na wanalipa mishahara kuliko timu yoyote ni Simba.
Afa bado watu wanasema tajiri atoi hela.
Tajiri atoa hela, wewe unatoa.
Atoi. Hata kadi hauna.
Kwa hiyo huyu mwamba anaitwa Nathan Fasika Idumba. Alafu kuna mwingine, wako wawili. Ina maana kuna mmoja kikwama. Simba sasa hivi hawataki utani, wanaleta plan B.
Hizi scout anafanya kazi au ndugu yangu Magori? Ni Magori au scout?
Magori ashavurugwa, ashachanganyikiwa sasa hivi haelewi. Yaani yeye ndo anapambania hiyo kombe, Magori. Crescent Magori amepewa mikoba.
Haya.
Mwingine ambaye anahusishwa ni Anthony Trabitra, tushamzungumza sana.
Kesi huyo. Tutabita.
Kwa kuna hao wawili hao.
Nimesikia na wewe unaenda Singida na utabita. Nyie wenyewe waandishi watuambie.
We. Yaani Trabi aende Singida Black Stars. Hivi unamjua Trabitra we?
Unajua nyie wachambuzi na shinda. Na tabia nampeleka peleka huko.
Wewe, waliowapeleka wengine sio mimi. Wote mimi nimenyooka.
Wenzio.
Usinifanishe na watu wengine.
Jamii yako basi. Taarifa nyingine wameandika hapa.
Tuendelee bwana, usinichoshe.
Wameandika Sudan yaleta burudani Chamazi. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea barua ya chama cha soka cha mpira wa miguu Sudan wakiomba Tanzania kuwa wenyeji wa mashindano ya Sudan Super League inayoshirikisha timu tatu.
Ndio.
Sawa sawa. Ambapo timu hizo ambao kuna Al Hilal, kuna Al Wydad na yes na El Merreikh, zote za Sudan hizi ambazo mechi zitapigwa mwezi wa 6 tarehe 25, tarehe 27 pamoja na tarehe 30. Sawa sawa. Kwa hiyo mechi zitapigwa pale Chamazi. Bila shaka itakuwa bure hii.
Yeah, of course nimeona hiyo.
Umeona?
Mimi napenda kwa sababu burudani ya boli ipo.
Hii alizungumza ni afisa habari wa TFF Ndimbo hii.
Of course watakuja hapa na nimefurahi kwa sababu burudani inaendelea. Kuna Kagame alafu kuna hiyo.
Mtaenda nyie. Kagame nyie usikie watu wanachoma choma betri.
Ai, Kagame wa awamu hii inachezwa bila miamba ya soka nchini.
We. Acha niangalie. Biashara ngumu inakuwa hiyo.
Umemaliza mambo?
Nipashe imeandika Simba yavujisha usajili.
Nani tena huyo?
Kramo naye ndani.
Nani?
Kramo au bin Kramo.
Obin Kramo.
Si juzi alisema msemaji kwamba uhakika huyo jamaa yupo.
Ahmed alisema Obin anaendelea.
Isho Mpanzu vipi?
Elie Mpanzu. Elie Mpanzu. Afu Walter. Elie Mpanzu
Maanake msemaji alisema yeye pamoja na Kagoma ni wachezaji wazuri sana. Aliwasifia semaji.
sana, lakini sasa shida ni kwamba mzigo, unajua AS Vita Club sasa hivi bosi alio pale ana mawe.
Mzigo ni sio dangache.
Na Elie Mpanzu kwenye status yake ni kwamba yeye ana mwaka mmoja ndani ya AS Vita Club, kwa maana ana mkataba wa mwaka mmoja. Na hapo awali Simba hawakufahamu kama Elie Mpanzu alikuwa na mkataba na timu hiyo AS Vita. Kwa hiyo Simba wakaanza mazungumzo ya chini chini, bwana vipi? Lakini Mwamba ana mkataba wa mwaka mmoja na kinachoendelea ni kwamba bosi bwenyenye lile sasa la AS Vita linafaa mazungumzo na Elie Mpanzu aendelee kuwa nayo, kwa sababu AS Vita miongoni mwa target yao ni kurejesha ubingwa wao wa ligi, lakini pia kufika hatua za juu zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wamedrop sana, unafahamu. AS Vita unawajua wewe, drop. Kwa hiyo kama ambavyo TP Mazembe Moise Katumbi alirejea na akasema anataka mataji, akaanza kufanya usajili, na msimu uliopita alienda hadi hatua kubwa sana, fika hadi nusu finali, alifika hadi alienda hadi nusu finali, unakumbuka atolewa na Ahly, eh?
Nawafahamu.
Alienda kupigwa pale Cairo International. Sasa na yeye AS Vita wanataka wafanye hicho kitu. Kwa hiyo Simba wanapambana na ofa aliyowekewa, kwa sababu wamemuongezea mzigo, wanamshawishi wamuongezee kandarasi nyingine zaidi, wakati wa Simba na wanamhitaji Elie Mpanzu. Kwa hiyo kuna songo mbingo. Na mimi nikwambie Walter, ili mambo yote haya yaishe, ukiona mchezaji ametia wino sehemu fulani, end of the story. Hizi zingine sasa hivi ni drama tu.
Sasa drama mjini kuna drama nyingi sana.
Yeah.
Mjini kuna drama nyingi.
Nimeona kuta vingine nimeona wameandika habari, wameandika Hakimi atua nchini, Young Africans yatajwa.
Nimemwona.
Habari picha inaonekana hapa Ashraf Hakimi pamoja na rais wa klabu ya Young Africans mhandisi Engineer Hersi Said.
Wamempeleka Serengeti pale.
Mm.
Walimpokea airport, wako Serengeti wanaangalia wanyama sasa, wanaangalia simba, wanaangalia chui, wanaangalia leopards na wanyama wengine wengi kadha wa kadha.
Mm. Mm. Mm.
Umalize?
Mm.
Sawa. Umalize?
Mm, ndio. Shughuli yangu imeisha hapa. Hii nimemaliza kifriji friji. Sema kuna mambo na kuna vitu nataka nikuulize unijibu niondoke.
Anasema hivi. Sawa.
Issue kwanza kuna issue ya Jean Baleke.
Kuna sajili pia yuko.
Sikia Jean Baleke huyu mjini hapa. Aondoke arudi tena mjini. Mtani ule ule. Vipi?
Yano Thos Baleke.
Jini.
Yuko mjini hapa.
Sasa yuko mjini sana namna gani ni mjini?
Sasa mtu atakuja kwa mapumziko.
Ah, mapumziko vipi bwana?
Simba hahusishwi naye. Najua nataka kuniambia kwamba anahusishwa na Simba.
Hamjampa timu? Ah, mtampa timu nyewe.
Simba hahusishwi naye.
Bado mjampa timu yule.
Nani? Bado.
Mm.
Bado. Yaani ataenda kwingine lakini sio Simba. Simba yani vyanzo vyangu havijaniambia kabisa kwamba Jean Baleke anarejea Simba.
Ah, hakuna hivyo vyanzo.
Hawajaniambia, na mimi vyanzo vyangu kila siku vinasikiliza kipindi. Kama sasa hivi hapa vinasikiliza kipindi.
Vinaangalia kipi umesema kipi hujasema vikukumbushe.
Ili kesho pia wanipe madini. Sasa nikiongezea vya kwangu vyanzo vyangu vitanyima madini.
Mm.
Sitaki kabisa hiyo biashara.
Nimesikia kuna kifaa kimetoka Mashujaa kimeingia Msimbazi.
Omari Omari.
Omari Omari.
Ile ni beki mkabaji.
Kiungo mkabaji. Ni kiungo mkabaji.
Mkataji umeme.
Mkataji nini? Anaanza kukata umeme kweli Daudi? Yeah. So mchu ana miaka mingapi? Miaka mingapi?
Kijana bado.
Sasa kama bado kama nafasi hamna, wamchukue fa mtoke kwa mkopo kule kule Mashujaa arudi tena.
Sasa wamtoe kwa mkopo wakati wamempa mkataba wa miaka 3 na anatakiwa akacheze Omari Omari.
Sisi anacheza kule anazima. So yo so wata mtu fanya kukalisha benchi, unaua kipaji.
Mpira unadunda.
Afu na baadaye unakuja kulalamika Dave apate nafasi, unaangalia mtu. Eh?
Haya bwana, tuondoke bwana.
Yanga wana issue.
Yanga sasa hivi wameshamaliza bwana.
Yanga wanakuambia kwenye mapumziko.
Wako zao wanakula holiday. Yanga wanasubiria tu issue ya Chama basi.
Isho Chama ifanyaje?
Wao si wanahangaika na Chama sasa hivi Yanga Afrika.
Angana Chama wanawavuruga tu Msimbazi.
Nakwambia wewe utaona, sio unavuruga, issue iko very serious.
Wanamtaka kweli jamaa.
Vibaya mno. Na yani offer tayari Chama anayo na kinachosubiriwa ni swala la muda tu.
Kweli. Sasa Yanga tena Chama tena wanamtaka tena.
Mo alirudisha mapanga kwa taarifa nilizonazo. Aliposikia tu mwamba anaenda upande wa pili akasema
Akavuna ile pressure ya mashabiki pale Instagram.
we. Lakini sasa Chama ananogewa na ile ofa ya kule.
Mm. Na ni kwamba hiyo hela Msimbazi hawezi kuipata. Msimbazi ulimpa miaka miwili
Anataka kumpa miaka 2.
ila kule Yanga Afrika pa mmoja.
Mmoja na mzigo.
Huyo anajua sana anapiga kazi nusu msimu anaongeza mkataba mwingine.
Na mimi naomba tu hivi, hii swala la Chama lifikie tamati, tuache kuliongelea.
Mimi silitaki hilo.
Inatuchosha.
Mm.
Tumalize bwana, tuondoke.
Mimi shughuli yangu imeisha.
Sawa, tunarudi. Bwana, kuna hoja hapa, mjadala mkubwa sana unakuja.
Mm.
Wanaharakati tupo ndani leo.
Na nimeona na makoti imekuja nayo namna hii kweli. Tatoka huko. Nifungie mlango.
Full kipupwe, full kiyoyozi. Anasema thank you Inonga Baka Varane. Anasema aya, andika huu Kiingereza chote hichi basi mtamjua mnitoe mtanitoa damu nye.
Ya jamani asubuhi bwana wewe.
Thank you Inonga, misimu 3 inatosha. Thank you Chama, misimu 6 inatosha. Thank you Manula, misimu 6 inatosha.
Ah we.
Thank you Jobe, miezi 6 inatosha. Thank you Freddy Michael, miezi 6 inatosha. Thank you Sari, miezi 6 inatosha. Anasema welcome Lawi 2027, welcome Joshua Mutale 2026, welcome Mukwala 2026, welcome William Panzu 2026. Anasema is back Aubin Kramo 2027, welcome Idumba Fasika kutoka Congo, toa Mkongo leta Mkongo 2026, welcome Mohamed Zograna kutoka USM Alger. Sasa kakosa namba kule. Anasema mtoto tenki limejaa mafuta anakimbiza huyo hadi upepo. 2027 nitopita Jonas kutokea kwa Mkongo. Ai!
Sasa wewe
Kutokea Makongo pale bwana. Bwana amepangilia huyu.
umeona watu waliowataja hao? Nyie ndio mnawataja kila siku mnawavuruga.
Na wao wamewashika tayari. Zograna katajwa.